Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi ni mwanachama na ni mpenzi wa klabu ya Simba ambayo nipo hapa Angola almost miaka 7-8. Bravo Maki sio timu ambayo inajulikana sana, lakini imekuja kushtua watu wengi, haswa kitendo cha kuitoa timu ya Zaire Niamey ambayo ndio ilikuwa inashiriki nao kwenye kipindi cha mtoano, ndipo watu walistuka na kujua kwamba okay, kumbe hii klabu tayari imeshajiandaa. Lakini sio timu kubwa ya kutisha, ila matukio ambayo yanatendeka ndicho kitu kinachotisha sana sana. Karibu.
Ni matukio aina gani?
Matukio yanayotisha ni kitendo cha timu kuperform pasina watu kuelewa hii performance imekuwaje. Yani ni siri ambayo waliitunza wao kama wao, yani klabu kama klabu imeitunza hiyo siri kwa maana ya kutaka kuistua dunia. Hicho ndicho ambacho naweza nikasema ni tukio, yani sio tukio lililo baya, ni tukio la timu kupata ushindi ambao wengi wetu wapenda soka walikuwa hawaitegemei, kwa sababu sio klabu kubwa, japo ndio ina muda mrefu imeanzishwa, lakini sio klabu kubwa ya kutisha. Let's say tuchukulie iwe kama kwa Tanzania tuichukulie kama Coastal Union, yani tuichukulie tu vile Coastal Union, alafu ije ilete tukio la ushindi na kuzipiga clubs kubwa. Hicho ndicho ambacho wengi wetu tumestuka nayo.
Okay, tumeshuhudia kwamba mechi ya juzi wakipoteza kwa kufungwa mabao 4. Unadhani kipi ambacho kimepelekea wao kuruhusu mabao hayo 4?
Kuruhusu mabao 4, moja kwanza inaweza ikawa ni uzoefu wa mazingira, kwa sababu Angola ni nchi ya joto, inaweza ikazidi mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo mazingira ya baridi kwa Algeria kwao ilikuwa ni kitu cha lazima sana kushindwa kuhimili mikiki mikiki hiyo, na pia uzoefu wa kucheza na mechi za Uarabuni. Unajua Mwarabu naye ana akili nyingi sana kwenye uchezaji wake, kwa sababu ukiangalia ni timu hiyo hiyo ndio alipata ushindi kupitia timu hiyo ya Constantine, lakini the same time alipokwenda kule ameshindwa kufurukuta. Kwa hiyo mimi ninachoona hapo ni hali ya hewa ya baridi, kwa sababu Angola ni joto, alafu Algeria ni baridi. Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni chanzo kikubwa sana ndicho ambacho kilichangia.
Na hii mechi dhidi ya timu ya soka ya Simba unaitazama vipi kwa jinsi ambavyo ulivyowatazama Simba na jinsi ambavyo ulivyowatazama hao Bravos? Hii mechi tutarajia aina gani?
Mechi itakuwa ngumu sana, mechi itakuwa ngumu sana. Hata hivyo nilikuwa najaribu kuongea na jamaa zangu ambao wapo kwenye msafara na timu, nikawa nawaambia kwamba hii mechi itakuwa ngumu, sio rahisi kama wanavyoifikiria, kwa sababu ni timu fulani ambayo ikiwa nyumbani imetengeneza mazingira ya kupata ushindi, tena haswa sio kidogo. Achana na hilo goli moja ambalo sisi tuliwafunga wakiwa Tanzania, wao wakiwa nyumbani hawajashinda goli moja, ni 2 mpaka 3. Kwa hiyo hiyo timu kikawaida ikiwa nyumbani sio timu nyepesi. Hilo nimewaambia kabisa hata watu wanaokuja na hiyo klabu ya Simba waliopo kwenye msafara kwamba wajiandae kisawasawa na wawaambie wachezaji haswa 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 wajipange. Ni timu fulani ambayo imekuwa na matokeo ya kushtukiza sana ikiwa hapa nyumbani kwake.
Na kwa sasa wanaizungumzia vipi hiyo mechi wao kama Bravos hapo Angola?
Bravo kama Bravo wao kikawaida Simba inaogopwa, lakini mimi nitarudia tu kusema maneno ambayo kocha aliyazungumza last week kwamba kuogopwa kwa Simba, linaloogopwa ni jina, wachezaji bado ni wachanga, bado ni wachanga. Lakini Simba kwa matukio ambayo iliyafanya haswa mwaka juzi ilivyokuja kucheza hapa na Deportivo, hicho ndicho tena ambacho ndio Primeiro de Agosto, hicho ndicho ambacho kinazidi kuwaogofya watu kwamba hey, ile timu ambayo ilimtoa Primeiro de Agosto tena imeshakuja hapa, itakuwaje? Kwa hiyo ukubwa wa Simba hauwezi kurudi chini, ukubwa wa Simba bado uko juu, ndio maana maandalizi yao yanakuwa ni makubwa sana. Hivi tunavyozungumza hawakuwa ndani ya mji wa Luanda ambapo timu itacheza kwenye uwanja huo mkuu uliopo mjini Luanda, mtaa wa Kilamba.
Wako wapi?
Walikuwa nje kidogo ya mji, walikuwa nje kidogo ya mji, huku kunaitwa jimbo la Mshiku. Mshiku ndiko walikokuwepo, ambako ndiko yaliko makao makuu na ndiko walikokuwa wakijifua huko. Kwa hiyo hakuna aliyehudhuria mazoezi yao yalikuwa very very tight, hawakuruhusu mtu yoyote kwenda kuangalia mazoezi yao, wakihisi labda watu watapikua habari.
Yani yote hayo ni kwa ajili ya mechi dhidi ya timu ya soka ya Simba.
Hiyo yote ni kwa ajili ya mechi tu ambayo itachezwa hiyo tarehe 12 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo si mechi ya kuchukulia kitoto, itakuwa ni ngumu. Tuombe kwa sisi wa Tanzania, tumuombe Mwenyezi Mungu asimame upande wetu, kwa sababu ndio mechi ambayo ina macho. Wao nao wana 6, wakifunga Simba watakuwa na 9, na kama Simba endapo atashinda basi ndio itakuwa moja kwa moja. Akija kucheza na Constantine tutatafuta tu jinsi ya kuona nani aongoze kundi hivyo. Na isitoshe akishinda kwa Simba anaenda kucheza na Kibonde ambaye ndio CS Sfaxien. Huyo naye ni mwepesi mno, kwa hiyo anaweza kaenda akapata ushindi pale Simba naye akarudi nyuma na akaachwa.
Na hii timu hali ya kiuchumi iko vipi hapo Angola?
Hali ya kiuchumi inamilikiwa na tajiri mmoja, yeye ni tajiri anamiliki baadhi ya mashimo ya almasi. Kwa hiyo uchumi wake haitegemei wa kuomba, ni mtu mmoja tu ndio huyo mwenye hilo jina la Bravo. Hilo jina ni la kwake, kwa hiyo aliiunganisha, lakini jina hilo Bravo ni la kwake. Ni tajiri mzuri, ana hela zake nyingi. Sema hakuwa tayari sana kuwekeza kwenye mpira. Hii ni kama starehe yake, hatu ni starehe kwamba zile hela zake ambazo zimebaki ndo anazozitumia kwenye timu. That's why hajapata wachezaji wazito sana, lakini by this time around baada ya kuona kwamba oh, kumbe linawezekana, ndo amejikita sana kwenye hapo sasa.
Na hali ya mazingira, hali ya hewa ya hapo Angola, unadhani haitakuwa na athari kwa timu ya soka ya Simba?
Inaweza isiwe sana kwa sababu Dar es Salaam na Angola ni maeneo yote yanayomilikiwa na bahari. Dar es Salaam tuna bahari ya Hindi, Angola tuna bahari ya Atlantic. Kwa hiyo hali ya joto wakati mwingine inakwenda 29, 28 mpaka 30. By this time around kwa sababu ya mvua ndo tunakuta tuna plus 25, 18, 25, 18 centigrade. Lakini fukuto huwa lipo, ni fukuto fulani ambalo haliishi hata kama kuna mvua, huwezi kukosa kupata jasho. Kwa Simba haiwezi kuwa na madhara makubwa sana kwa sababu wamezoea kucheza Dar es Salaam, isipokuwa tu wanatakiwa kuadapt mazingira ya hapa kwa haraka sana. Nafikiri wao kuja siku ya leo, hizi siku mbili watakazo kuwepo hapa, hilo ndo linaweza likawasaidia kidogo, lakini sio kwa hali ya hewa, siwezi kusema kuna tatizo kubwa Dar es Salaam na Angola inaelekea.
Na sapoti ya mashabiki kwa timu hii ya Bravos ipoje hapo Angola?
Si sana, unajua ni maselfish ma supporters au washabiki wa clubs hapa Angola ni selfish. Wao wana timu zao mbili tu, hiyo Primeiro de Agosto na hiyo Petro de Luanda, ambazo ndizo zinazojulikana na ndizo zilifanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata ile klabu ambayo Saidi Maulidi alichezea miaka hiyo ni kama wameifuta tu kwenye ramani, iliposhuka daraja yani wameifuta kwenye ramani. Kwa hiyo labda hiyo Sagrada ambayo kidogo ndo inayojulikana na naona hata baadhi ya jezi zinauzika kidogo, lakini hizi clubs zingine ndo kwanza wanaziangalia tu kwamba zinapita, wanakwambia hizo ni za msaada kwa ajili ya timu mbili hizi kuvuka juu kupata points, na huwa anakuwa ni maselfish. Akishakuwa ni Sagrada na akishakuwa shabiki wa Deportivo au akishakuwa shabiki wa Primeiro de Agosto ni huko tu, hana ule mhemko sana. Sidhani kama hata uwanja utafikisha watu hata 10,000, sina uhakika sana.
Okay, mara nyingi tumeshuhudia kwamba baadhi ya michezo timu kutoka hapa Tanzania zimekuwa zikikumbana pia na changamoto kuhusiana na mapokezi. Inaonekana kana kwamba wana mpango pia wa figisu figisu. Hili pia tutarajie kuliona kwa mchezo huu.
Hapana, kwanza kwa klabu ya Simba ni ngumu. Klabu ya Simba ni ngumu, alafu adhabu waliopewa kipindi kile wanacheza na Biashara, I think yeah, ilikuwa Biashara kama sikosei. Ile adhabu ilisababisha waogope sana kwamba hivi vitu sio vya kucheza. Kwa hiyo by this time around hayo mambo sitegemei kuyaona. Mimi nachoona hapa ni Simba tu kufika hapa na kufurahishwa, kwa sababu wengi wanaielewa. Isitoshe hata mimi mwenyewe baadhi ya mashabiki nilionao hapa, japo ni mbali kidogo, wamekuwa pamoja nami wakifurahia, na inaweza nikasema nina tawi dogo la Simba Sports Club hapa nilipo. Kwa hiyo wengi ujio wa Simba kwao ni furaha, haimaanishi kwamba itapata shida. Sitegemei hicho kitu, hakitatokea, sidhani, hakitatokea.
Ni mchezaji
Timu ambazo zimekuwa zikifanya hivi, timu ambazo zimekuwa zikifanya hizo ni hizi clubs za Afrika ya Kaskazini huko, Ndio wenye hiyo tabia, lakini kwa hapa Afrika ya Kati kidogo hawana huo.
Ni mchezaji gani ambaye anatajwa zaidi kutokana na ubora wake hapo Angola kwa Simba?
Hawajataja mchezaji yoyote ambaye kwamba labda anawatisha kwamba labda ndo wanamuandika sana kwenye magazeti. Wao tu wanakwambia Club do Simba, Club do Simba é muito perigoso. They are just using these words kwa sababu ya kwamba ni klabu ambayo ni hatari. Yani hilo ndo neno ambalo wanaolitumia, muito perigoso, yani ni timu ya hatari kwa sababu haisomeki na haina information inayoeleweka. Hilo ndo neno ambalo nalikuta muda mwingi sana kwenye magazeti, ndio linalo.
Na Simba nini ambacho wanapaswa kukifanya kuelekea kwenye huo mchezo?
Klabu ya Simba kwanza, baadhi ya vitu hatuwezi kuwafundisha sana, lakini tunajaribu kudadavua tuone, haswa kwa mashabiki walioko Dar es Salaam au walioko Tanzania kwa ujumla na wapenda soka, kwamba ni nini ambacho kinachoweza kutokea. Ni kujiandaa kisaikolojia. Hakuna clubs yoyote ambayo inashindana kwenye hii stage ikawa na urahisi wowote ule. Hakuna kitu kama hicho. Hata wale tuliowafunga goli moja, wao kama wao walikuwa wamejiandaa. Kwa hiyo maandalizi kama klabu ni lazima ijiandae kwamba inaenda kupambana na timu ambayo nayo inahitaji ushindi, na mbaya zaidi imeshaonja ladha ya ushindi. Kwa hiyo Bravos wameshaonja ladha ya ushindi, wanaelewa faida na utamu wake. Kwa club design kama hiyo ni ngumu sana, ni ngumu sana kuacha iwe rahisi, ngumu sana, lazima itengeneze mazingira ya ushindi.